Wakazi wa kijiji cha Kamarow katika kaunti ya Pokot Magharibi waliandaa hafla ya aina yake ya kusherehekea kuapishwa kwa Joe Biden kuwa rais wa Marekani. Sherehe hii ilifanywa kutokana na ufadhili wa karo aliotoa Biden kwa mkazi mmoja wa eneo hili alipokuwa makamu wa rais wa Marekani. Collins Shitiabai ameandaa taarifa ifuatayo.
Ndio sherehe za aina yake kando ya barabara, kijiji cha Kamarow, viungani mwa mji wa Kapenguria. Si denzi pekee, bali pia wengine walipata fursa ya kutunga nyimbo za kumsifu na kumpongeza rais wa Marekani Joe Biden.
Biden naweleza kazi yenyu.
Tusijue alitoa wapi bendera hizi, lakini zilipachikwa katika kona zote kijijini. Lakini ni nini kimewachochea kuandaa hafla hii?
Kuna mtoto wetu mmoja anaitwa Rotino. Joe Biden mwenyewe ambaye ni rais wa Marekani aliweza kumsaidia sana kumsomesha pale USIU.
Nimefurahi sana huyo Mpokot naye pia mwenye alisaidiwa amekuja ametusaidia sana area hii, so ni kama bado tunakula matunda ya Biden.
Mavazi haya ya mzee Dickson Rotich na Abraham Limangura yakipamba siku yao ya furaha. Wanasema hatua ya kumlipia karo Jonathan Rotino kutoka jamii hii iliyo nyuma kimaendeleo hadi kuhitimu shahada ya uzamili inaashiria kujitolea kwa rais huyo kuwasaidia watu wadogo, na huenda ukafungua mwanya wa kaunti ya Pokot Magharibi kupata msaada zaidi katika hatamu ya uongozi wa Biden.
Ukiangalia hakuna mipango mikakati kamili imewekwa kwa jamii walio wachache.
Kama sisi wa Pokot, sisi ni jamii yenye tumewachwa nyuma sana. Especially mambo ya maji, hakuna maji, mashamba iko si not fertile. Tunaomba tu walete, watuletee fedha.
Hii ni ishara tosha, japo ni mashinani, ni wenyeji ambao watafuatilia matukio ya Marekani katika kipindi ambacho Joe Biden ataliongoza taifa hilo wakiwa na matumaini ya kufaidi zaidi. Ndio wakazi wa eneo hili la Pokot Magharibi ambao wamejitolea kumuenzi rais wa Marekani Joe Biden baada ya mmoja wao kunufaika na msaada wa elimu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.